Niko kama nyinyi ndugu zangu, nimepokea mwaliko tu bila kujua mwaliko wa kwa ajili ipi, au sio bwana? Na kwa mazingira tu nimefika, nimeona mazingira yamependeza, basi najongea na mimi ninyi njuisi, najua hawanaga mambo madogo hao, au sio bwana? Nandy is my sister toka long time. Mimi ndo dansa wa kwanza wa Nandy, watu wajui.
Ah, kweli eh? Okay.
Ana video yake inaitwa Nimetoka Mbali, mimi nipo mle nikiwa kama dansa.
Ulikuwa kama ulienda kama dogonoma.
Kama dogo noma, niko kitumbo wazi, tuko kama beach hivi. Ameimba na Kamikaze hiyo nyimbo.
Kipindi
Ukisema dancer una kwanza unachanganya. Nakumbuka pia kwa Rich Mavoko kuna story kama hiyo hiyo.
Yeah. Yes, lakini nilianza kwa Nandy ndio nikaenda kwa Rich Mavoko.
hivi ilikuwa ni wewe una suggest kwamba mimi naweza kudance, maana kipindi hicho dance ilikuwa ina soko kubwa.
Nilikuwa ni dansa mkali. Unajua mimi ningekuwa ndo dansa wa kwanza pia hata kwa Diamond au Ommy Dimpoz. Sababu mimi kipindi hicho nakumbuka nilicheza Aunty Ezekiel na ndugu yake Tabata kule. Alikujaga, alikuwa dada yake anamtoa mtoto wa kiume. So unajua zamani watoto wa kiume ukifanyiwa suna. Kwa hiyo kuna mtoa suna, sisi ndo tukapewa tu perform. Tulipo perform pale nakumbuka Aunty Ezekiel akanitunza elfu ishirini. 20. 20 ya zamani sio mchezo mkubwa. Kwa baada ya pale yule sister kama amenikubali, Sister Aunty Ezekiel. Sasa hivi kanisahau nadhani. Ila hii story atakumbuka. Au sio bwana? So akatualikaka katika shughuli yake nyingine nyumbani kwake. Kipindi kile sio anakaa Mwananyamala ile ambapo kwake kwa nje kulikuwa kuna kama pub hivi.
Yeah.
Nakumbuka nilienda pale ndo kipindi kile wako makina marehemu Masogange nani karibia mastaa wote walikuwa pale. Kwa hiyo siku ndo aliplani anikutanisha aidha na Diamond au Ommy Dimpoz. Kipindi hicho ndo imetoka ngoma inaitwa Baadaye, tukutane tena baadaye.
Yeah.
Noma sana.
Bwana, siku tulikaa sana mpaka muda unafika karibu na saa 11, kwa sababu kumbe Diamond alienda kwenye show na Ommy Dimpoz alikuwa ana mishemishe zingine. So ikatubidi tu perform tu kabla Diamond kufika, kwa sababu alikuwa amesafiri kwenye show. Na ikumbuka hiyo siku alfajiri. Kwa hiyo ndio ikawa kosa kosa yangu ya kucheza kwa my brother.
Kwa kifupi, anti ndio mtu ambaye alifungua safari yako ya huko watu mastaa kukufahamu.
Yeah. Yes. Mimi nimeenda mpaka kijijini kwao Masanganya huko.
Masanganya.
Nilienda kuperform kwa sababu ya show. Mimi ni stage show wao wananiita, naenda kwa tunaenda.
Hujawahi kukutana naye ukamkumbusha hizi story?
Sijawahi. Leo yeye atadhani akiona ndio atakumbuka, sijawahi.
Chino, maisha sasa hivi si haba. Hongera sana. Moja kati ya wasanii ambao pia wanamiliki mikoko mikali na wewe pia umo.
Yeah. Yeah, namshukuru.
Sasa hivi unamiliki ndinga ngapi? Tumekuona juzi kati una Range na nini?
Yeah. Si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri. Na Range, na Benz, na Jeep basi.
Okay.
BMW?
BMW nishaisukuma. Nilisukuma ndo nikachukua Range.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona collab yako tena na Rich Mavoko.
Yeah.
Mmeendeleza combination yenu. Hii ngoma ya pili ni ngoma ya Mavoko.
Yeah.
Vipi kufanya naye kazi na kuendelea hivyo? Wengine wanasema kwa nini siwe kundi?
Nafikiri kwa sababu watu wamependa tu the way ambavyo ushirikiano unafanyika na ngoma inatoka kali na zinafanya vizuri, au sio bwana? Chemistry imekubalika na hiyo kutokana na upendo. Mimi nampenda my brother, ni mtu ambaye nilitoka naye mbali pia, alinitoa mbali kufika hapa. So namshukuru Mungu kwa kunibariki na kukamilisha moja kati ya ndoto yangu kuweza kufanya naye kazi, na zimekuwa kazi nzuri, ila haiwezi kuwa kundi kwa sababu mimi na kundi langu tayari tuko wana Man Gang, na kiukweli mwaka huu tumejipanga vizuri sana, tutaumaliza vizuri mwaka sana.
Wasanii wengi walikutambua kama dancer. Sasa hivi unaingia kwenye ma event kama msanii. Treatment inakuwa ni ile ile kama ulivyokuwa dancer au sasa hivi heshima imepanda?
Sasa hivi madensa wamekuwa wasanii, si umeona wote tunaingia VIP na wote tunakaa VIP. Kwa hiyo nafurahia dancers kutoka kwenye dance, lakini nao kuwa katika hatua kubwa kupata thamani, kuongeza thamani. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya madansa wengine pia wafikie hapa tulipo.
Wasanii hawakunji, wanakupokea vizuri.
Hawezi kulikunja. Mimi mdogo wao tena na wananijua Chino Kid tena Chino Foli. Hata noma, wananijua mdogo wao, sina shida.
Sawa sawa, kuna kitu watu labda huenda hawajakifuatilia vizuri.
Yeah. Yeah.
Marioo ana magari matatu, nimeona anaposti Benz, BMW na Range. Range ya Marioo na ya kwako zinafanana, na wewe una magari matatu, Jeep, BM na Range. Vipi, ni mtu unachukua kwake ama yeye baada ya kukuona umechechemaa kwenye magari ndo akaona bana inakuwaje leo Chino yeye anakuwa na magari makali matatu, mimi nakuwa sina magari makali matatu?
Hapana. By the way, mimi najifunza kutoka kwa kaka zangu wote. Au sio bwana? Na sio kwa ubaya, kujifunza si vizuri bwana.
So mimi najifunza kutoka kwake, na ana magari matatu, ana magari manne Marioo. Yes. Kwa najifunza kutoka kwake na ishara pale tunapokaa Sinza padogo tuna jumba moja tunahamia kubwa sana, wana Man Gang tuko wengi. Au sio Dogo Noma?
Hilo la kujenga la kununua.
La kujenga au?
Hapana. Mimi ndoto yangu kiukweli sina ndoto za kujenga. Mimi napenda magari, napenda kuishi sehemu nzuri ambayo imeshajengwa. Ila kikubwa ilikuwa kwa wajengea wazazi wangu, tayari nyumba yao ishakamilika nzuri ya kisasa na furaha kabisa.
Nyingine tofauti na ile ya mwanzo.
Hapana, ile ile nyumba yao ile ile ndio ishakamilika. Bado wao kuhamia tu. Yes. Kwa hiyo ndio ilikuwa furaha yangu, so ili nijipongeze nikasema nihamie pia sehemu nyingine nikae vizuri. Mimi napenda kukaa sehemu tofauti tofauti nzuri nzuri.
Okay.
Nikijenga sehemu moja kukaa mimi siwezi. Ndio maana mimi
Okay.
Chino enjoy basi.
napanga.